Yes, bwana mambo vipi? Ujambo na karibu Bio Media, kituo chako bora cha kusogezea updates zote kaza mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ungana nami pata wako biologist Andrew mpaka mwisho update kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe. Pia unaweza kupata notification kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo zina trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bwana, moja story ambazo zinaendelea kumekelea hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend na kuzua mijadala mingi sana na kumake headline kinoma noma. Hii ni baada ya mama mzazi wa Diamondplatnumz, hapa namzungumzia Bi Sandra aka Mama Dangote bana, kuweka wazi juu ya kukataa zawadi pamoja na salamu ambazo zimetoka kwa mwanadada Zuchu, salamu za Eid Mubarak bana. Ni kitu ambacho kina trend sana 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 kwa mitandao ya kijamii na watu kusema kwamba mama mzazi wa Diamond bana amemaliza mfungo katika namna tofauti na sasa ameamua kuikaribisha Eid kwa namna tofauti katika swala zima la kuendeleza vita yake yeye na bidada Zuchu bana. Ifahamike kwamba wawili hawa, mama mzazi wa Diamondplatnumz Bi Sandra na bibie Zuchu bana, wamekuwa ni watu ambao wameingia kwenye migogoro ya bifu kwa muda mrefu sana, na hii ni baada ya mwanadada Zuchu bana kujiweka karibu na Diamond akijiita kwamba ni mumewe, kwa maana kwamba siku hizi mbili tatu ambazo tumeamini zimekaribia katika swala zima la kumaliza hii Ramadhani, watu wengi wanaamini ya kwamba Diamond sasa atatangaza tarehe rasmi ya kufunga ndoa na mwanadada Zuchu. Sasa mama mzazi wa Diamond imeonekana ni mtu ambaye kama vile anapinga sana Diamond kumuoa mwanadada Zuchu, na ndio maana amekuwa ni mtu ambaye akileta mbilinge mbilinge na figisu pamoja na kutengeneza vita ambayo isiyoisha yeye na mwanadada Zuchu bana. Sasa siku ya jana tunaamini kwamba tulimaliza mfungo mwema mpaka shehe au mufti wetu wa Tanzania kutangaza kusema kwamba leo, kwa maana ya jana ndo alizungumza kwamba leo ndo itakuwa siku ya Idi. Basi tokea hapo baadhi ya wasanii mashuhuri ambao walikuwa wamefunga wakaanza kutumiana salamu za Idi ya kwamba mwezi umeonekana. Sasa tuliona mwanadada Zuchu bana alimtumia mama mzazi wa Diamondplatnumz bana salamu za Idi Mubaraki pamoja na zawadi kupitia ukurasa wake wa Snapchat ambao anauendesha hivi sasa tokea achane na Instagram. Imeonekana kwamba kama vile amemtumia maneno mazuri mama yake na Diamond kwa kumuishi Idi Mubaraki, lakini vile vile imesadikika kuelezwa kwamba alituma zawadi kwa mama yake na Diamondplatnumz ili aweze kujitengenezea mazingira, kwa sababu Diamond tunaamini kwamba baada ya hii Idi kwamba alitangazia kusema kwamba atatangaza tarehe rasmi ya kufunga ndoa na mwanadada Zuchu. Kwa hiyo kwa kile ambacho amekifanya mwanadada Zuchu siku ya jana, watu wengi wamesema kwamba huenda ikawa labda Zuchu anajitengenezea mazingira kwa mama mzazi wa Diamond ili aweze kupotezea mambo yote hayo, ili aweze kumruhusu Diamond kuoana na mwanadada Zuchu, kwa maana kwamba endapo kama Diamond ataoana na Zuchu kusije kukawa na kinyongo baina ya Zuchu na mama mzazi wa Diamond. Sasa baada ya kumtumia salamu za kumuishi katika swala zima la Eid Mubarak, tunaona mama mzazi wa Diamond kama vile anaiclash na kusema kwamba Eid Mubarak walionitumia wanatosha kuliko hawa wengine ambao wananitumia kinafiki, kwa maana kwamba tuliona mwanadada Tanasha Donna pamoja na Zari the Boss Lady bana walimtumia salamu za Eid Mubarak mama mzazi wa Diamond, na ilionekana kwamba alizipokea kwa amani na furaha zaidi. Na hiki ambacho kinaendelea kwa mitandao ya kijamii cha mwanadada Zuchu kumclash salamu yake ya Eid Mubarak bana kimleta sintofahamu na gumzo kubwa sana kwa watu kwa kusema kwamba kwa nini mama mzazi wa Diamond amekuwa ni mtu ambaye akiwapenda sana Tanasha Donna pamoja na Zari the Boss Lady japokuwa ameachana na Diamond, lakini kwa nini anashindwa kumpenda mwanadada Zuchu ambaye hivi sasa yupo karibu na Diamond? Ni kitu ambacho kimeendelea kuzua mijadala na mizozo mingi sana kwa mitandao mbalimbali ya kijamii baada ya mama mzazi wa Diamond kuonesha kwamba kama vile amekanusha na kukataa hii salamu ya mwanadada Zuchu ya kumuishi katika swala zima la Eid Mubarak bana. Ni kitu ambacho kinaendelea kutrend na kuzua mijadala mingi sana kwa mitandao hiyo ya kijamii bana, baada ya mama mzazi wa Diamondplatnumz bana kukataa salamu ya Eid Mubarak ya mwanadada Zuchu bana, ambaye imeripotiwa kueleza kwamba siku kadhaa zijazo bana atafunga ndoa na bwana mkubwa Diamondplatnumz bana. Vita yao wawili hawa imekuwa ikiendelea kumeki headline sana kwa mitandao ya kijamii, lakini yote haya watu wengi wamesema kwamba wanamtupia sana lawama mwanadada Mange Kimambi kwa sababu yeye ndo ameyataka haya, kwa sababu yeye kuwa anatengeneza vita sana, kutengeneza mazingira ya kutoweka ukaribu ule wa Diamondplatnumz na mwanadada Zuchu katika zima la mahusiano, kusema kwamba Zuchu na Diamond bwana hawaendani, na kuendelea kumsima mamake na Diamond aendelee kuwa na msimamo wake huo huo ya kwamba asitamani kuona Zuchu akiwa karibu na Diamond katika swala zima la mahusiano, kwa maana kwamba Mange Kimambi amemchana makavu bwana mama mzazi wa Diamond ya kwamba aendelee kushikilia huo msimamo wake, asiruhusu kabisa Diamond kumuoa mwanadada Zuchu, kwa sababu Zuchu na mama yake wamekuwa ni watu ambao wakitumia nguvu za kishirikina kumloga Diamondplatnumz ili aendelee kumpenda Zuchu waweze kujipatia kipato, kwa sababu Diamond tunafahamu ya kwamba ni mtu mwenye pesa, lakini vile vile Diamond ni mtu maarufu sana hapa nchini Tanzania. Kwa hiyo huenda ikawa labda wawili hawa wanatumia hiyo hiyo nafasi ili kuweza kumcontrol bwana mkubwa Diamondplatnumz ili aweze kuwa chini yao waende Waweze kuendesha gurudumu la Wasafi ambalo hivi sasa tunaliona kama wao vile wanaendelea kuliendesha, kwa sababu kama vile Diamond Platnumz upepo hivyo umeanza kupungua, huenda kwa labda mwanadada Zuchu kuwa karibu na Diamond, huenda kwa labda anachota nyota ya Diamond taratibu taratibu ili aweze kujipatia umaarufu yeye zaidi, kumshusha bwana mkubwa Diamond Platnumz. Lakini tuliona Diamond alikuwa anaamini ya kwamba Zuchu ndio sehemu ya maisha yake, kwa maana kwamba anamsupport na kumpromote Zuchu, kwa sababu wasanii wa kiume wamekuwa ni watu ambao wakimrudisha sana nyuma kimaendeleo, bila kufahamu ya kwamba Zuchu yeye ndio ambaye anamrudisha sana kimaendeleo Diamond kwa sababu zima la kuchota nyota yake bwana mkubwa Diamond bila yeye kujijua. Haya maneno ambayo aliyazungumza mwanadada Mange Kimambi ndio hayo, huenda ikawa labda yameendelea kumweka wasiwasi mama mzazi wa Diamond. Ndio maana amekuwa ni mtu ambaye akitengeneza mazingira ya kumchukia sana mwanadada Zuchu kuwa karibu na bwana mkubwa Diamond Platnumz. Ni tukio ambalo linaendelea kutrend na kumake headline sana juu ya haya ambayo yanaendelea kwa mitandao hiyo ya kijamii. Lakini kubwa zaidi ambayo nimekusogezea hapo mpenzi wa Bio Media kwamba mama mzazi wa Diamond Platnumz Bi Sandra aka Mama Dangote bana amekataa salamu za Eid Mubarak za mwanadada Zuchu ambaye imesadikika kwamba yupo karibu na Diamond Platnumz katika swala zima la mahusiano, na siku kadhaa zijazo hawa wataenda kufunga ndoa ambayo mama mzazi wa Diamond amekuwa ni mtu ambaye akipinga sana Zuchu kuolewa na bwana mkubwa Diamond. Nadhani kwamba hiki ambacho anafanya mama mzazi wa Diamond Platnumz kwa mwanadada Zuchu ndo kitafanya Diamond Platnumz asimuoe mwanadada Zuchu, na unahisi kwamba endapo kama Diamond Platnumz atatumia nguvu kumuoa mwanadada Zuchu itakuwaje kwenye familia ya Diamond Platnumz na familia ya mwanadada Zuchu? Drop your comment hapo chini ndio mtandao video. Hope mmeenjoy mambo yamefikia. Fahamu kwamba mwisho update ndio mwanzo zingine kazi zinazokuwa na trend Baba Media. Ambacho tunaomba ni kuendelea kusana nasi kwa kubonyeza neno subscribe, pia unaweza kutana notification kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo zitakuwa na trend Baba Media kwa wakati. Maana this is the voice of biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Baki nasi for more update.